Sakata la mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda limefika katika hatua ambayo watu wanapaswa waelewe tu kile ambacho kinazungumzwa na mamlaka za serikali, pamoja na mambo mengine ambayo yamekuwa yakizungumzwa yakiwaacha watu katika mafumbo fulani. Na hivi karibuni zilitoka taarifa ya kwamba mkuu wa mkoa yupo, lakini taarifa kubwa ambayo imeenea ni kwamba Paul Christian Makonda amewekewa sumu na hivyo taarifa nyingine zikaja kufollow up hichi ya kwamba amepelekwa South Africa kwa ajili ya matibabu. Sasa taarifa ambayo Millard Ayo wamezungumza na kaimu mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amethibitisha kwamba Paul Makonda yuko salama na amechukua likizo ya siku 28 kwa maana ya kupumzika, kwa sababu kumekuwa kuna namna ambayo watu wengi wanazungumza ya kwamba Paul Makonda yuko wapi? Tunamtaka mkuu wa mkoa wetu. Mara utasikia wadudu kutokea Arusha wameandamana, wanauliza tunamtaka mkuu wa mkoa wetu, lakini taarifa ambazo zimetolewa so far ni yuko likizo na ameandika barua kwenda ofisi ya TAMISEMI, kwa maana ofisi ya nchi. Tunazungumzia TAMISEMI ambapo kwa sasa hivi waziri wake ni Mohamed Mchengerwa. Sasa hayo ni naye tayari amemruhusu kwa mujibu wa Nurdin Babu. Kwa hiyo ni taarifa ambayo imekuja kuthibitishwa na yeye mwenyewe Nurdin Babu, lakini bado kuna mijadala kadha kadha inajiri katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba kumekuwa kuna upotoshaji ama kuficha ukweli wa kile ambacho kimemkuta Paul Makonda na kusababisha watu kuweza kuzungumza vile ambavyo wao wanafikiri. Sasa ukweli kuhusiana na hili muda utazungumza. Hakuna ambacho kimewahi kushindwa kufanyika ama kufanikiwa kwa sababu ya muda. Muda utazungumza kama Paul Makonda anaumwa au la. Mtazamo wako ni upi? Sisi ni Loyal Media, tumekuja na update hii hapo kwa sasa.